Karibu tupate nafasi ya mbele, tujaze tu viketi ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu. Pigia tu Bwana makofi mazuri. Amen. Ninashukuru Mungu kwa kuniwezesha, kwa kunipa hii kibali ili niweze kusimama mbele yenu, kwa sababu ninatambua kwamba ni kibali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijakuwa rahisi. Nilipotafakari mahali ambapo nilianza kwa hiyo huduma, kuna wakati nilikuwa bure sana. Wakati tulijoin katika kipindi cha waombezi, tulikuwa group number 2. Na kuna wakati hapa ati walikuwa wanauliza maswali, mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kujibu kwa sababu nilikuwa naogopa macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuwa na jambo lolote ya kunena mbele ya watu kwa sababu haikuwa maisha yangu. Wakati niliambia Yesu Kristo udhaifu wangu, nilienda kwa kitabu ya Kutoka 4, Bwana Yesu asifiwe, 10. Nikakuta na Musa mwenyewe alikuwa na udhaifu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Alipotambua ya kwamba yeye ako na udhaifu na Mungu anataka kumtumia, akaambia Mungu udhaifu aliyekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akatambua, Mungu akaweza kumsaidia na ile udhaifu aliyekuwa nayo. Hiyo kitabu ndiyo ilinitia nguvu, ikanifanya niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, na mimi pia niko na udhaifu fulani. Amen.
Amen.
Unataka kunitumia lakini mimi siwezi kunena mbele ya watu. Sina maneno mengi. Amen.
Amen.
Na mimi ni muoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina jambo lingine naweza kunena mbele ya watu ili mtu aweze kunisikia. Mungu aliponisikia akaanza kunirekebisha, akaanza kunifunza pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neema ya Mungu inapokaa ndani mwako, kibali ya Bwana inapokuingia anakufunza. Kwa sababu kibali hufunza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa siku ya leo niko mbele yenu na ninashukuru Mungu kwa sababu si kwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ninashukuru baba yangu. Siwezi anza kuhubiri bila kumtambua kwa sababu yeye ndiye amenipa hii ruhusa ili niweze kuzungumza nanyi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninashukuru sana kwa hii nafasi.
Amen.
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 Siku ya leo, kipindi ambacho ningependa niwaletee siku ya leo ya kwamba jibu ya maombi. Amen.
Amen.
Nina hakika kwamba tumeomba sana kuanzia siku ya kwanza hadi 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vile tumeingia katika mwezi mpya, mwezi wa mwisho katika mwaka huu, inatakiwa Bwana ajibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kweli uliomba Mungu katika hayo maombi, inatakiwa mwezi huu uone utukufu wa Bwana. Amen.
Amen.
Kama kweli ulimuomba kwa bidii, ulikuwa umemaanisha maombi yako, inatakiwa mwezi huu Mungu ajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaamini ya kwamba maombi yake haiwezi kuenda bure, ya kwamba Mungu anamjibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama niwe, pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa utukufu wake. Ndio kwa maana ninataka tusimame kwa miguu tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu 9 kuanzia 1.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia penyewe. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Amen. Endelea.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu, tuamini, tuombe. Bwana Yesu, tazama imefika wakati wa neno lako. Ninaomba nguvu zako, ninaomba neema. Bwana, ninaomba mimi nipotee, lakini wewe ukaonekane. Mimi nipungue zaidi, lakini wewe udhihirishe nguvu zako Bwana. Kupitia neno hili ninaomba ipate nafasi ndani mwa mioyo ya watu wako. Ijapo kuna moja alikuwa amekuja mahali hapa Bwana, hajaona vitu juu ya maisha yake. Kupitia hii neno Jehova, achilia jibu na fungua macho ya watu wako waweze kuona Jehova. Asante Mungu mkuu. Tunapoanza Bwana, Roho Mtakatifu tunakualika, anza nasi, utuongoze. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Piga Bwana makofi na pata nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Miandiko inaongelea kuhusu mtu mmoja ambaye hatujui jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye aliweza kukutana na Yesu Kristo wakati Yesu Kristo alikuwa anatembea. Kwa sababu Yesu Kristo ambaye tunajua ya kwamba ndiye mwana wa Mungu, wakati alikuja hapa duniani, kazi ambaye ilimleta alikuwa ameanza kufanya baada yeye kubatizwa, kupanda mlimani, na aliporudi akachagua wanafunzi wake. Amen. Baada ya Yesu Kristo kuchagua wanafunzi wake, inatakiwa Yesu Kristo aanze kazi rasmi. Na kazi ambayo Yesu Kristo alikuwa anafanya kwa ajili ya kutembea kijiji hadi kingine. Amen. Kwa ajili ya kutangazia watu habari njema, habari ya ufalme wa mbingu. Na wakati alikuwa akifunza watu, kuna miujiza na ishara alikuwa anatenda. Manake wagonjwa walikuwa wanapona, watu wenye walikuwa na shida mbalimbali walikuwa wanapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao walikuwa na dhambi, wengine walikuwa wanasamea dhambi zao. Amen.
Amen.
Na mahali hapa tunapata kwamba imekuja baada ya Yesu Kristo, baada ya Wayahudi kumpelekea mwanamke aliyezini, aliyetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Yesu Kristo aweze kumhukumu. Na kwa sababu Yesu Kristo aliweza kutambua mawazo yao, hakutenda jinsi walivyokuwa wanafanya, na wakaenda. Na waliporudi tena wakaanza kuhoji Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamhoji na Yesu Kristo akawashinda na neno. Baada hapo walitaka kupiga Yesu Kristo na mawe. Ndiposa Yesu Kristo akatoka moja kwa moja kuwaacha. Na katika barabara mahali ambapo alikuwa anatembea, Biblia inasema ya kwamba akaona mtu mmoja ambaye ni kipofu. Mahali pale alikuwa na wanafunzi wake. Amen.
Amen.
Na alipokuwa na wanafunzi wake, jambo la kwanza baada ya kusoma kwamba alikuwa kipofu, wanafunzi wakamuuliza ya kwamba ugonjwa huu ama upofu ambaye huyu ako nayo ilimwanza ni nini ilisababisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu inasema ya kwamba ilimwanza akiwa utotoni, alizaliwa akiwa kipofu. Amen.
Amen.
Unajua kwamba kuna shida zingine tunazaliwa nayo, kuna hali fulani tunazaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maisha fulani ambayo tunazaliwa nayo. Amen.
Amen.
Lakini Yesu Kristo, vile wanafunzi wa Mungu wa Yesu walimuuliza, akawajibu ya kwamba hii haikuwa shida yake ama shida wa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa ajili ya kazi ya Mungu itendeke, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, jina la Bwana iinuliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kuna hali fulani tunapitia, sio kwa sababu tumetenda kosa. Amen.
Amen.
Kuna magonjwa zingine tunapitia, sio ya kwamba sisi tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hali nyingine tunapitia, sio ya kwamba tumefanya kosa, lakini itakapofika wakati wa Mungu, Mungu mwenyewe atatenda ili watu watambue ya kwamba huyu hii si wanadamu, hii ni Mungu ndiye ametenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu vingine kweli ukiona ya kwamba imetendeka kwa maisha yako, hauwezi sema ya kwamba ni nguvu zako, hauwezi kusema ni mwanadamu, lakini utasema hii ni Mungu ndiye amenitendea.
Amen.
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 Utasema hii ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana walipomuuliza kwamba ni nini ilisababisha huyu mtu akuwe kipofu, akasema ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ili kazi ya Bwana, ili jina la Bwana iweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, unaweza omba maombi utarajie jibu, usipate jibu, usiache Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa Mungu ako na mipango mikubwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ng'ang'ana sana upate jibu au upati.
Inaweza kuwa wakati bado haijafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa Mungu alikupangia upitie, upitie na uzidi kupitia, ili anapotenda watu waseme ya kwamba Mungu amemtendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watambua ya kwamba Mungu amemtendea katika maisha yake.
Amen.
Ndio kwa maana huyu kipofu ilipofika wakati wa Yesu Kristo kukutana na yeye, inatakiwa watu watambue kwamba isiyo mwanadamu lakini ni Mungu.
Amen.
Ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amemguza. Mungu mwenyewe ametenda jambo ambaye mwanadamu hawezi kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna njia fulani inaweza fungwa kwa maisha yako ambaye hata we mwenyewe ukitazama hakuna mtu yote anaweza kukusaidia, lakini utambue kwamba Mungu yuko kwa ajili ya kukuokoa mahali pale.
Amen.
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 Kuna hali fulani unaweza pitia kama wana Israeli walipofika mwisho wakatazama mbele wakaona bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyuma walipotazama wakaona wa Misri, Farao anakuja. Wakashindwa, tutapitia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakashindwa, tukisonga mbele bahari itatumeza, na tukirudi nyuma wadui wetu watatuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu akapasua bahari. Ndiye tunahubiriwa na hata siku ya leo ya kwamba ilikuwa kazi ya Mungu. Imesababisha watu wakamini Mungu ya kwamba hakuna mtu mwingine tunayeweza kufananisha nayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye anaweza kutengeneza njia ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Yeye anaweza kuponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Yeye anaweza kutoa mtu katika hali ambayo mwanadamu hawezi kumtoa. Yeye anaweza kuheshimisha mtu kwa hali ambayo mwanadamu hawezi kumheshimisha. Yeye anaweza kupea mtu jina ambaye mwanadamu hawezi kumpea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu sisi tunapewa jina, lakini Yesu Kristo akikupa jina ni jina kuu. Yeye akikupa jina ni jina ya heshima. Yeye akikubadilisha watu watashangaa. Akitenda juu ya maisha yako watu watasema ni mkono wa Bwana. Na leo hiyo neema ishuke. Maombi yako ambayo umeomba siku 30, Mungu akutendee jambo. Mungu akutendee jambo. Mungu akutendee jambo. Watu washangae. Watu washangae. Watu waamini ya kwamba hii ni mkono wa Mungu. Hii ni mkono wa Mungu juu ya maisha yako, katika biashara yako, katika huduma yako. Mkono wa Bwana ishuke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unaamini.
Amen.
Inatakiwa Mungu atende jambo watu washangae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa Bwana akutendee mwezi huu. Mambo yako Mungu atende. Huduma yako ikuwe tofauti, watoto wako wakuwe tofauti, kazi yako ikuwe tofauti. Mungu ajibu mambo yako, kwa sababu ni wakati ambapo unakutana na Yesu Kristo.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu inasema ya kwamba alikuwa kipofu na upofu wake tangu kuzaliwa. Amen.
Amen.
Kumaanisha kuna upofu mara mbili. Amen.
Amen.
Kuna upofu ya kuzaliwa nayo na kuna upofu ya uzee. Amen.
Amen.
Tunapotazama Isaka alikuwa kipofu wakati alikuwa mzee, kwa sababu mwanzo Isaka alikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka akaishi miaka mingi akiwa sawa akiona, lakini ilifika viwango fulani mahali ambapo Isaka amekuwa kipofu, hawezi kutenda tena.
Amen.
Hawezi kuona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kutambua vitu. Amen.
Amen.
Kumaanisha katika maisha yetu kuna upofu mara mbili. Amen.
Amen.
Sijajua ni upofu gani unapitia siku ya leo. Ni upofu wa uzee ama upofu ambao ulizaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni upofu wa kuzaliwa nayo, Yesu anaweza kukurekebisha tena.
Amen.
Yesu anaweza kukutengeneza tena.
Amen.
Lakini upofu wa uzee hakuna kurudi nyuma tena.
Amen.
Kwa sababu we ndiye ulisileki, uliacha wakati ukapita, ulishtuka wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka ikafika wakati ambapo amekuwa kipofu. Ndipo Isaka akatambua ya kwamba, ikamkujia kwa mwazo ya kwamba inatakiwa nibariki mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sina tena muda, wakati umekwisha. Lakini napochunguza vizuri, ninaweza sema ya kwamba Isaka alitambua late. Amen.
Amen.
Isaka alitaka kubariki mwanawe late, wakati ambaye imeshapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiye sisi tunaishi siku ya leo. Tunatafuta Mungu late, lakini amtafuti katika wakati mwafaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaabudu Mungu wakati tunapitia shida. Tunaabudu Mungu wakati wa giza. Amen.
Amen.
Hata katika hii kitabu Yohana Mtakatifu 9, utusomee 4. Utusomee 4 ili tuweze kuelewa vizuri.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye.
Imetupasa kuzifanya kazi zake
Yeye aliyenipeleka.
Yeye aliyenipeleka Madamu ni mchana.
Maadamu ni mchana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu inatakiwa tufanye mchana, si usiku.
Amen.
Kwa sababu usiku hautaona tena. Amen. Inatakiwa tuombe mchana, tutafute Mungu mchana, tumtumikie Mungu mchana, tubariki watoto wetu mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye biashara zetu mchana.
Amen.
Lakini ukifanya usiku utaanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapeana yule ambaye haukuwa unataka kumpea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wamepokea vitu ambavyo si vyao kwa sababu ya upofu, walipewa usiku.
Amen.
Tukaona Yakobo naye akaenda kuoa mke akapewa usiku na akapokea kila ambacho hakuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya upofu. Mpendwa, tafuta Mungu wako wakati bado mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utakapofika usiku, Mungu atakukumbuka. Amen.
Amen.
Tafuta Mungu wako wakati uko na nguvu. Wakati utakosa nguvu, Mungu atakukumbuka.
Amen.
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 Tafuta Mungu wako wakati unacheka. Wakati ambapo furaha itaisha, Mungu atakukumbuka.
Amen.
Tafuta Mungu wako wakati una furaha. Wakati utalia machozi, Yesu Kristo atakupanguza machozi. Amen.
Amen.
Huu ndiye wakati mzuri wa kutafuta Mungu. Amen.
Amen.
Ili Mungu akukumbuke. Huu ndiye wakati mzuri wa kutengeneza na Yesu.
Amen.
Ili wakati utakapofika usikuwe late, usichelewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walichelewa. Isaka akajikuta anabariki Yakobo ambaye kwa mawazo yake hakuwa anataka kumbariki. Kwa hesabu yake alikuwa abariki Esau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya upofu akabariki Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu tumepeana ambaye tulipeana si kwa sababu tukuwa tunaona upofu. Hatukuwa na maono, hatukuwa na ufunuo, hatukutambua. Kuna watu wameacha hata vitu vizuri. Kuna watu wamepoteza uhusiano mzuri kwa sababu ya upofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameacha huduma kwa sababu ya upofu. Kuna watu wameacha ndoa zao kwa sababu ya upofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo kubali ukutane na Yesu Kristo.
Amen.
Akuguze macho yako.
Amen.
Afungue macho yako.
Amen.
Uanze kuona vitu wazi.
Amen.
Vitu ambavyo haukuwa unaona katika maisha yako.
Amen.
Yesu Kristo afungue macho yako. Uanze kuviona kwa jina la Yesu Kristo. Yesu afungue macho yako. Yesu afungue macho yako. Katika mwezi wa 12 uanze kuona ndoa yako ambayo uko unaona, unatazama, unaona kwa jina la Yesu Kristo. Hautapeana tena, lakini utashikilia kwa sababu Yesu Kristo anafungua macho yako katika huduma yako, anafungua macho yako katika kazi yako, anafungua macho yako katika biashara yako, anafungua macho yako, anafungua macho yako, anafungua macho yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unaamini. Inatakiwa afungue macho yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umekutana na yeye. Mpendwa, hujachelewa. Yesu Kristo alikuja kwa wale waliopotea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama uliacha kwa uzee, Bwana Yesu asifiwe, hata kama ulipeana kwa giza, hata kama ulipuuza, Yesu Kristo yuko kwa ajili ya sisi. Amen.
Amen.
Ako kwa ajili ya maisha yako. Ye ako kwa ajili ya kukuokoa katika ile hali, ili uanze kutazama vitu. Amen.
Amen.
Kuna watu wanapitia maisha upofu, hawezi kuona manyumba mazuri, magari mazuri, kazi nzuri, pesa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni upofu. Amen.
Amen.
Hawezi kuona vitu ambavyo unatamani juu ya maisha yako, ni maisha upofu. Lakini maombi yako, tuko katika jibu ya maombi, inatakiwa Mungu akujibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa Mungu akuwezeshe.
Amen.
Kuna kitu tena niliweza kutambua mahali pale.
Ya kwamba kama Mungu ako na mipango na wewe, hata kama kwa macho ya watu hauko unastahili kitu, Mungu atasababisha ustahili.
Amen.
Mungu atasababisha upokee kile kitu.
Amen.
Kwa hesabu ya Isaka ilikuwa kwamba abariki Esau, lakini kwa hesabu ya Mungu ilikuwa Yakobo abarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hesabu ya watu wewe haustahili tena.
Amen.
Kwa hesabu ya watu wewe haufai tena.
Amen.
Lakini niwache nikutie nguvu ya kwamba sio kwa hesabu ya Mungu.
Amen.
Kwa hesabu ya Mungu ni ya kwamba akupeleke viwango hadi viwango vingine.
Amen.
Kwa hesabu ya Mungu ya kwamba huduma yako inuke, ipanuke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka hakuwa anataka kubariki Yakobo. Na ninapochunguza vizuri qualification ya Yakobo ili aweze kubarikiwa, ye hakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yakobo hakujua kupika chakula jinsi baba yake alikuwa anataka. Yakobo alikuwa na udhaifu, hakuwa na nywele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ya Yakobo haikuwa kama ya Esau. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu alikuwa na mtu ambaye alikuwa na macho, ijapo yeye alikuwa kipofu hakuweza kutambua, lakini alikuwa na macho. Kuna watu wanajua ya kwamba wao ni vipofu, wanasahau kushikana na watu ambaye wanaweza wapeleka viwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasahau kushikana na watu ambaye wako na maono.
Amen.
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 Wanasahau kushikana na watu ambaye wako na ufunuo.
Amen.
Kilichosababisha Yakobo abarikiwe ni mama yake. Mama yake akampa ufunuo. Mama yake akampea strategy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yake akampikia chakula. Ye alikuwa na udhaifu, hakuweza kupika chakula jinsi Isaka alikuwa anataka. Lakini kwa sababu ilikuwa kwa mipango ya Mungu ya kwamba Yakobo lazima abarikiwe, inatakiwa mama yake amsaidie ili aende aweze kubarikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, kuna nafasi zingine unatamani, kuna vitu unatamani ambaye hata ukianza kutazama unaona kwamba hapa siwezi, kwa sababu hao watu wananiacha, wananipuuza, wanasema kwamba siwezi kukaa katika hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue ya kwamba ni wao ndio wamesema, lakini Mungu hajasema. Mungu ataachilia strategy.
Amen.
Atakupa ufunuo ambaye utakapotumia utapata ile nafasi by force.
Amen.
Utapata ile nafasi by force.
Amen.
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 Wakati Yesu Kristo alikuwa anaongea na waandishi, akawaambia kwamba Ibrahim alitamani sana kuniona na aliponiona akafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu wakasema kwamba Yesu Kristo ni kichaa. Amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo hakufikisha hata miaka 50. Wakasema kwamba kwa nini wewe unatudanganya? Unasema ya kwamba Ibrahim alikuona aje? Amen.
Amen.
Kwa nini unatudanganya na hata miaka 50 haujafikisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu Kristo akawachallenge ya kwamba kabla Ibrahim akue katika hii dunia, mimi nilikuwapo. Amen.
Amen.
Akawachallenge. Kumaanisha unapokutana na Yesu Kristo ili upofu wako, yeye atachallenge wale watu na watajikuta tu wamekupea, watajikuta tu wamekupa, wataanza kujiregret baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wewe umeshapokea ile nafasi. Amen.
Amen.
Yeye anaenda kuwa challenge kupitia maombi yako, anawa challenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaanza kuregret ya kwamba ulipata aje, lakini hakuna marudio tena, wameshapeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo akawaambia kwamba kabla Ibrahim kuwapo, mimi nilikuwa.
Amen.
Na Ibrahim aliona Yesu Kristo kwa njia gani? Wakati Mungu aliahidi Abrahamu ya kwamba nitakupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa neno la Mungu. Na Ibrahim akasubiri akasubiri mpaka ikafika wakati ambapo neno la Mungu ikatimilika, akapokea mtoto. Huo ndio wakati ambapo Ibrahim aliweza kuona Yesu Kristo, kwa sababu neno la Bwana iliweza kutimilika. Na Yesu Kristo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo ni neno. Wakati Mungu alinena, Ibrahim akisubiri, akasema ya kwamba wakati nitakapomwona nitafurahia.
Amen.
Au watu hawakuweza kutambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha Yesu Kristo alikuwa roho. Na ijapo sisi ni vipofu, Ye tukimpokea ile roho inaanza kutufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata vitu vya nyuma na hata vitu vya mbele ambavyo hatujui, inatakiwa aweze kutufunulia.
Amen.
Kwa sababu ye ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa Bwana aachilie hiyo neema juu yako wiki hii. Uweze kutambua vitu ambavyo hauko unaona juu ya maisha yako. Yesu Kristo aanze kukufunulia vitu ambavyo huko unatazama. Aanze kukufunulia kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya upofu inaweza sababisha uzunguke sehemu moja kwa sababu unashinda uende wapi. Amen.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 2:1. Kumbukumbu la Torati 2:1.
Kitabuni Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 kuanzia penyewe. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa tukizunguka milima ya Seiri.
Amen.
Siku nyingi.
Wakawa wakizunguka zunguka katika milima wa Seiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Bwana ndiye leo aliwaongoza katika jangwa. Kuna hali, kuna maisha tunapitia ambayo ni jangwa. Kuna vingine Mungu amesababisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukitii, tukibaki watifu na neno la Bwana mahali pale, itafika wakati ambapo Bwana anasema kwamba vimetosha. Kwa hivyo Bwana anaanza kukupa direction. Amen.
Amen.
Tunaona huyu kipofu baada ya kukutana na Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akampaka tope. Amen. Akapaka tope kwa uso wake na akamtuma ili aende anawe uso wake katika Siloamu. Amen.
Amen.
Sijajua ni nani alimuongoza, lakini neno la Bwana halijatuambia kwamba aliongozwa. Jinsi alivyopakwa tope kwa macho yake akatoka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendo, hata kama we ni kipofu haujaona ndoa yako, kuna jambo ambayo Yesu Kristo alinena juu ya maisha yako.
Amen.
Tii ile neno.
Amen.
Wakati itafika atakupa by force.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Atakupa by force.
Amen.
Hata kama hujaona kazi yako, haujabarikiwa, we ni kipofu, hauoni ile kazi.
Amen.
Tii sauti ya Mungu. Alisema ya kwamba ubaki mtifu.
Amen.
Itakapofika wakati utanawa uso wako, utasafishwa uso wako, utasafishwa uso wako, utaanza kuona waziwazi, utaanza kuona waziwazi.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Ule kipofu akatoka peke yake, hakulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda mahali ambapo aliambiwa ya kwamba enda katika mto Siloamu, na utakapofika mahali pale nawa uso wako, alama ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa tujitakase kila wakati.
Amen.
Hatuko watakatifu. Hakuna mtakatifu hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza toka uende kazini mwako ukwazike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu tunakutana nao kila wakati. Kwa hivyo tusiache kujitakasa. Kuna vitu tunakosa kufanya. Kuna kazi ambayo Mungu anashindwa kutupea kwa sababu hatujajitakasa. Amen.
Amen.
Anaambia Musa ya kwamba enda utakase Arun na wanawe ili wakuwe wakuhani. Amen.
Amen.
Hauwezi kufanya kazi ya Mungu vizuri Mungu akutumie ijapo moyo wako haujatakasa.
Amen.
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 Hauwezi kubeba sanduku la agano ijapo moyo wako haujatakasa.
Amen.
Inatakiwa utakase moyo wako ili Mungu akutumie viwango vya juu.
Amen. Amen.
Inatakiwa utakase moyo wako ili huduma yake kuwe tofauti.
Amen.
Inatakiwa utakase moyo wako ili kuimba kwake kuwe tofauti.
Amen. Amen.
Inatakiwa utakase moyo wako ili Mungu akutumie.
Amen.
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 Tunakuwa vipofu kwa sababu hatujasafisha uso wetu. Amen.
Amen.
Wakati moyo wako haujatakasa, Mungu hawezi kukufunulia siri.
Amen.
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 Mungu hawezi kukuonyesha. Kuna wengine wanashindwa hata kupokea ndoto kwa sababu ya moyo. Amen.
Amen.
Kuna vitu tumeweka katika mioyo ambaye inatushinda, hatuwezi kupokea ujumbe kwa Mungu. Inatushinda, hatuwezi kutumikia Mungu vizuri. Amen.
Amen.
Lakini huyu kipofu akapokea neno. Sijui ni neno gani ambaye ulishika. Ni nini ambaye Yesu Kristo alikupa? Ni kweli ulikutana yeye, uliokoka, ukabadilika, ukaanza kutafuta Mungu wako, ukaanza kukuja katika ibada. Ni sauti gani ambayo ulipokea? Amen.
Amen.
Ni kweli kuna udhaifu unayo, lakini ni nini ambayo ulipewa? Kile ambacho ulipewa sio ile ambayo alinipa. Tulipewa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipewa mbinu tofauti. Tulipewa strategy tofauti. Tulipewa code tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijajua ni gani ambayo ulipewa. Inatakiwa ushike ile neno ambalo ulipewa na Yesu Kristo ili uweze kufika Siloamu. Siloamu tunaenda na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Na Siloamu ni mahali hapa. Siloamu ni madhabahu hapa. Mahali hapa ndipo utapata kuona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wacha nikutangazie kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia haya madhabahu Bwana anakufungua macho. Unaona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana anakusafisha, unaona.
Amen.
Mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo unaona vitu.
Amen.
Unaona vitu.
Amen.
Bwana anakutakasa.
Amen.
Yesu anakutakasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Siloamu yako inatakiwa utambue ni wapi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siloamu ni moja tu. Amen.
Amen.
Mito inaweza kuwa mingi, lakini mahali ambapo uliongozwa, ulidirectiwa na Yesu Kristo ya kwamba enda mahali pale utapata kuona. Amen.
Amen.
Ulienda mahali pale ama ulienda sehemu nyingine. Amen.
Amen.
Lakini tukue watifu, ile ambayo tulifunzwa Sunday, utifu huleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi watu wamekuacha, wewe songa mbele. Amen.
Amen.
Haijalishi umedharauliwa, songa mbele, utapata kuona.
Amen.
Haijalishi wewe ni maskini, songa mbele, Bwana atakubariki.
Amen.
Haijalishi umekataliwa, songa mbele, Bwana atakusaidia.
Amen.
Hautembei peke yako, unatembea na neno. Na neno ni Yesu Kristo.
Amen.
Kumaanisha katikati ya shida yeye yupo pamoja na wewe. Katika shida yeye yupo pamoja na wewe. Hata giza inuke, atakuongoza. Hautajikwaa tena kwa sababu unatembea na neno. Na leo neno Yesu Kristo ingie ndani mwako. Katika upofu wote, pokea neno la Yesu. Pokea neno la Yesu. Anene jambo juu ya upofu wako. Anene jambo juu ya upofu wako kwa jina la Yesu Kristo. Nani anaamini? Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nena jambo juu ya upofu wangu.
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 Maisha ya upofu ninakataa wiki hii.
Maisha ya upofu. Ninakataa wiki Ninakataa wiki Ya upofu.
Ninakataa wiki hii. Huduma ya upofu ninakataa wiki hii. Ninakataa wiki hii. Ninakataa upofu wote. Ninakataa upofu wote kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Ni nini ulipokea kwa sababu ya upofu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wamepokea laana kwa sababu ya upofu. Kuna wengine wameacha kazi kwa sababu ya upofu.
Amen.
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 Kuna wengine wamekosa vitu kwa sababu ya upofu.
Amen.
Haikuwa kosa ya Esau kukosa baraka, lakini kwa sababu upofu ya baba yake akakosa.
Amen.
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 Upofu inaweza sababisha tuache ndoa yetu. Upofu inaweza sababisha uache kazi mzuri.
Amen.
Upofu inaweza sababisha uache nafasi mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hautambui. Vita inaweza inuka usiweze kuona, usiweze kutambua ya kwamba ni majaribu, uviache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wamepokea vitu ambavyo si vyao kwa sababu ya upofu. Yakobo akapokea mke ambaye hakuwa anataka kwa sababu ya upofu.
Amen.
Kwa sababu ilifika wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa, tusisubiri ifike wakati wa usiku ndiye tuanze kutafuta Mungu. Tutapokea vitu ambavyo si vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapokea baraka ambavyo si vyetu. Tutafute Mungu wakati huu ili aweze kutupa tukiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisubiri Mungu akubariki wakati wa uzee, akubariki wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Uone baraka zako. Amen.
Amen.
Uone baraka zako, akupe wakati huu uweze kuviona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu.
Amen.
Tusome kitabu cha Mwanzo 27:21.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 27 mstari ndogo 21. Isaka akamwambia Yakobo, Karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu.
Amen. Kwa sababu ya upofu hakuweza kuona, inatakiwa pasipase. Amen.
Amen. Nione kwamba wewe ndiyo mwanangu Esau ama sio.
Yeye aliweza kutambua kuona kwa kupapasa tu, kwa sababu macho haikuwa inaweza kuona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Songa mbele.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu alimpea strategy. Mungu alikuwa na mipango mizuri juu ya maisha yake.
Amen.
Akampea.
Amen.
Hata kama we ni dhaifu, Musa alikuwa dhaifu na Mungu akamsaidia.
Amen. Amen.
Mungu akampea mtu ambaye anaweza kumwezesha ili aokoe watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usiogope hata katika huduma yako ya kwamba mimi ni mdhaifu, mimi siwezi, sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa Mungu akupe strategy kwa ajili ya kufanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akufunze jinsi ya kufanya ile kazi. Amen.
Amen.
Usiogope madharau, usiogope vita. Hata ule kipofu tunaona kwamba Yesu Kristo akachukua tope akampaka. Kumaanisha upofu wetu inatakiwa tupakwe tope kwanza. Inatakiwa tupitie majaribu kwanza.
Amen.
Inatakiwa tudharauliwe kwanza.
Amen.
Inatakiwa watu watutusi kwanza.
Amen.
Inatakiwa watu watuwache kwanza.
Amen.
Inatakiwa tupitie maisha chini kwanza.
Amen.
Ili itakapofika wakati wa Bwana tuweze kuona.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kuvumilia madharau. Neema ya kuvumilia madharau. Neema ya kuvumilia maneno ya watu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usiogope tena.
Amen.
Zidi kusonga mbele.
Amen.
Usiogope tena.
Amen.
Zidi kusonga mbele.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Ambia jirani yako ninasonga mbele.
Ninasonga mbele.
Ambia jirani yako ninasonga mbele. Sitaogopa tena. Ninasonga mbele kwa sababu niko na neno la Mungu. Amen. Wacha watu lakini shika neno, songa nayo. Amen. Wacha watu lakini shika neno, songa nayo. Unaweza puuza watu hata katika ndoa yako, lakini umeshika neno la Bwana, itakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika biashara yako unaweza wacha kushikana watu, ushikane neno la Mungu, itakusaidia. Huyu kipofu alikuwa na wanafunzi wa Yesu Kristo ambaye hata wangesema ya kwamba mtu mmoja amsindikize katika mto wa Siloamu, lakini alienda peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nasema ya kwamba hakuenda peke yake, alienda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alienda na Yesu. Katika safari yako tembea na Yesu. Katika huduma yako tembea na Yesu. Katika wokovu wako tembea na Yesu. Usitembee na watu lakini tembea na Yesu. Ukibaki peke yako Yesu atakutumia. Ukibaki peke yako Yesu atakuongoza, atakuponya, atakuinua, atakubariki. Baki peke yako.
Amen.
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 Hata watu wa familia wanaweza kukuacha. Kwa hesabu yao wanaweza sema ya kwamba wewe haufai katika hii mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yakobo hakufaa, lakini kwa hesabu ya Mungu we unastahili. Bwana Yesu asifiwe. We unastahili ile nafasi. Kwa hesabu ya Yese, Daudi hakustahili kukaa mahali pale, lakini haikuwa hesabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipoona ya kwamba amepuuzwa, kuna mtu ambaye amewachwa mahali. Inaweza kuwa ni wewe, sijui walikuacha kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo Daudi ikuwe ni wewe. Daudi wa siku ya leo ikuwe ni wewe.
Amen.
Daudi wa siku ya leo ikuwe ni wewe.
Amen.
Hakuna mtu hajaamini siku ya leo.
Amen.
Ninasema ya kwamba Daudi ya siku ya leo ikuwe ni wewe. Hatuko tena na ule Daudi aliyeua Goliathi. Yeye wakati wako ulishapita, lakini wewe ndiye Mungu anakutafuta. Anakutafuta mahali ambapo ulitupwa. Anakutafuta, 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 anakutafuta. Amen.
Amen.
Nani anapokea hiyo neema?
Amen.
Nani anapokea hiyo neema?
Amen.
Kama vile baba ya Yakobo alimdharau Daudi akadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi katika familia tunaweza achwa, mkutano imewekwa, lakini wanakuona ya kwamba wewe hakuna kitu unaweza kuchangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika huduma hii unaweza puuzwa ya kwamba wewe ni bure, hujui chochote. Amen. Lakini ujue ya kwamba ni watu ndio wanakupuuza.
Yesu Kristo hajakupuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anajua kila mtu na moyo wake.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Tusome Kutoka 30:30. Kutoka 30:30.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 30 mstari ndogo ni 30. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani.
Amen.
Amen.
Utawatia mafuta Haruni na wanawe. Huyu ni Mungu anaongea na Musa. Kwa sababu Haruni na wanawe hawezi kufanya kazi wasipotakaswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu bila utakaso. Kuna watu wanakuja kwa ibada wasipotakasa mioyo yao. Amen.
Amen.
Usitarajie jibu kwa Mungu. Mungu hawezi kujibu kwa sababu anachunguza moyo.
Amen.
Kila ambacho Mungu anachunguza sana ni moyo.
Amen.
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 Inatakiwa usafishe, utakaso, alama utakaso.
Amen. Amen.
Ule kipofu wakati wake ulitendeka ili iweze kutufunza siku ya leo.
Amen.
Ya kwamba alienda Siloamu akasafisha uso wake, ikatufunza kwamba ni utakaso. Amen.
Amen.
Na sisi mpendwa, tusikuje kutumikia Mungu wakati hatujakuwa tayari. Amen.
Amen.
Mungu alikataa Harun ambaye alikuwa msaidizi wa Musa hawezi kuanza kuwa kuhani ijapo hajatakaswa, ijapo hajatiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa utakaso kwanza. Amen.
Amen.
Mungu akutakase, atengeneze moyo wako, moyo wako kuwe safi.
Amen.
Kwa sababu moyo ndiye chemchemi ya baraka.
Amen.
Moyo ndiye chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kupata uzima wa milele ijapo mioyo yetu ni chafu. Inatakiwa Bwana atusafishe.
Amen.
Bwana atutakase.
Amen.
Bwana atengeneze mioyo yetu.
Amen.
Amen. Kuna watu vitu wanaonena katika vinywa vyao ni tofauti na vitu ambavyo wanawaza. Amen.
Amen.
Lakini inatakiwa Mungu akuchunguze.
Amen.
Neno la Bwana inasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote unaolinda. Mithali 4:23. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa tulinde mioyo yetu kuliko watoto. Amen.
Amen.
Kuliko kazi. Linda moyo wako kwa sababu moyo ndiye chemchemi. Amen. Hawezi kubarikiwa ijapo moyo wako. Hata Isaka aliweza kubariki Yakobo kupitia moyo, ilitoka kwa moyo. Anaambia Yakobo, anaambia Esau ya kwamba enda unitengenezee ili moyo wangu ikubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake kuna vitu unaweza kuwa unabariki mtu lakini moyo wako inamlani. Lakini leo Mungu atengeneze moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakase moyo wako. Damu ya Yesu Kristo ingie ndani ya moyo wako, ikutakase, ikusafishe, ukuwe safi, uweze kutumikia Mungu.
Amen.
Maneno utakayotoka kwa kinywa chako ikuwe baraka, isikuwe laana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Na simama kwa miguu. Simama kwa miguu.
Amen.